Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
John Pombe Magufuli kuwa amesema kwamba tumepoteza mwana mapinduzi mahiri ambaye amesema na tayari Dr. Hussein amekwisha kutoa heshima zake za mwisho kwa hayati Dr. John Pombe Magufuli, akifuatiwa na Mama Hussein Mwinyi, naye anatoa salamu zake za mwisho kwa Dr. John Pombe Magufuli ambaye amelala hapo katika sehemu maalum iliyoandaliwa kwa ajili ya kuwapa fursa viongozi pamoja na viongozi wengine mbalimbali wakiwemo wa siasa na dini kuweza kutoa heshima zao. Dr. Hussein alimwelezea Dr. Magufuli kwamba alikuwa ni kiongozi mwenye maono makubwa ambapo alihakikisha nchi inapiga hatua kubwa kimaendeleo, na hayo yote yameshuhudiwa na Watanzania. Kweli Tanzania imebadilika chini ya uongozi wake Dr. John Pombe Magufuli. Alijipambanua kupigania haki za wanyonge na kupigania maslahi ya taifa. Amesema tutamkumbuka kwa uongozi wake dhidi ya rushwa, ufisadi na uzembe na kupigania rasilimali za taifa. Pia amesema kwamba Magufuli ni hidaya tuliyopewa na Mwenyezi Mungu. Magufuli ni hidaya tuliyopewa na Mwenyezi Mungu. Basi hatuna budi wa Tanzania kuienzi na kuitunza hidaya hii kwa kuendeleza yale mema ambayo ametuachia rais wetu mpendwa Baba Magufuli. Fatma, unazungumziaje kuhusiana na hotuba ya Dr. Mwinyi?
Dkt. Mwinyi, rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amemzungumzia mpendwa wetu marehemu Dr. John Pombe Magufuli kuwa ni mwana mapinduzi halisi, hasa katika mapinduzi ya ukuaji wa uchumi wa Tanzania. Tumeshuhudia mengi, ukuaji wa uchumi wa Tanzania, tumeshuhudia maendeleo ya utekelezaji wa miradi mikubwa kwa ajili ya maendeleo ya nchi, tumeshuhudia kukamilika kwa baadhi ya miradi ambayo inaleta maendeleo makubwa ya nchi, na amesema kwamba mpendwa wetu Dr. Magufuli ni mzalendo wa kweli kwa sababu alikuwa anaipigania nchi. Na kama unavyoona mtazamaji, hivi sasa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi amemaliza kutoa salamu zake za mwisho na anaingia kwenye gari kwa ajili ya kuondoka akisindikizwa na mkuu wa mkoa wa mjini, na bila shaka viongozi wengine wataendelea kutoa salamu zao za mwisho, na sisi tunaendelea kukiongea kile ambacho Mheshimiwa Rais wa Zanzibar amezungumza, ni kwamba rais wetu mpendwa Dr. Magufuli alikuwa ni mtetezi wa wanyonge, na hili suala la utetezi wa wanyonge sasa tunalishuhudia katika siku zote ambazo zimetumika Watanzania kumwaga pale Dar es Salaam kwa siku mbili. Tumeshuhudia watu wakitokwa na machozi, wakilia, wakionyesha simanzi na kuonyesha upendo wao kwa rais wao mpendwa. Tumeshuhudia watu wa Dodoma wakionyesha kwamba walimkubali rais wao na wanamkubali na wanamuombea, kwa sababu safari ni ya kila binadamu. Hakuna binadamu ambaye ameishi miaka 300 kwa umri huu. Wao tutaenda, umeenda sana miaka 100, wapo wanaobahatika, lakini wengi tutaondoka.
Ni kweli kabisa.
Na amemzungumzia kwamba ni rais.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.